VYUO 7 vya kiufundi katika kaunti ya Bungoma kwa ushirikiano na idara ya misitu imeongoza shughuli ya upanzi wa miti katika msitu wa Kaberwa eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Walimu wakuu pamoja na wawakilishi wao waliongoza wanafunzi wa taasisi za kiufundi mbalimbali katika kaunti ya Bungoma kwenye shughuli hiyo ya upanzi wa miti kwenye msitu wa Kaberwa eneo bunge la Mlima Elgon ambapo jumla ya miche 10,000 zilipandwa kwenye zoezi hilo.
And that is in line with adopting to the climate change and ensuring that we observe and ensure that we utilize the green energy aspects of the function of greening the environment.
Tunataka nchi yetu yote tuipande miti, target yenye tulipewa at least 30 million billion trees. Tuko very steady by 2030 tutatimiza hiyo target.
Afisa wa misitu katika kaunti ya Bungoma Eric Ebung amesifia hatua hiyo na kuitaka jamii kuhusika pakubwa kwenye utunzi wa misitu, jambo ambalo lilipigiliwa mkazo na wasimamizi wa jamii pamoja na washikadau.
In doing this, we partner with various stakeholders, and today we are happy that we are joined with various institutions led by the Chief Principal Matili Polytechnic in planting over 10,000 cypress seedlings in Kaberwa Forest Station. And this is in line with the presidential directive of growing 15 billion trees by the year 2032, so that we increase our forest cover from 12.13% to 30% by 2032.
So we are proud to be associated with the tree planting and greening this environment. And today we have planted over 10,000 trees as the 7 institutions present today.
Sisi kama jamii tunaahidi kwamba baada ya hii miti kupandwa siku ya leo, sisi tutaendelea kuchunga kuhakikisha kwamba hizi miti zitachungwa na iboreshe mambo ya mazingira katika mlima huu.
Baadhi ya wanafunzi walioshiriki zoezi hilo wameitaja hatua hiyo kuwa mojawapo inayolenga kuwapa ufahamu kuhusu umuhimu wa utunzi wa mazingira.
Nimefurahia sana kuhusishwa kwa hii harakati ya kupanda miti. Sisi kama wanajenzi tena comrades tumefurahishwa sana, na pia tunaomba iendelezwe ndio pia sisi kama mayouth tupate kupitia kwa hii program, pia itusaidie tujiendeleze.
Lakini leo kama wanafunzi wa Bungoma County, koleji zote tumekusanyika kwa sababu ya upanzi wa miti. Tuko hapa kwa sababu ndio tukue na mvua, lazima tukue na miti. Si wao wanasema miti huvutia mvua.
Tunajifunza kuboresha mazingira haswa sana.
Willy Khaemba, Kurunzi, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.